BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Si mara ya kwanza, huu mwaka wa tatu sasa hivi au wa nne. Kila wa Ramadhani inapofika kipindi cha Ramadhani, basi mara huwa najitengea siku moja ya kula na wanafunzi kama hivi, lakini nikiwa na maana moja tu, kuwaonesha ushirikiano na umoja ambao mimi naupenda na nautaka ndani ya jimbo langu. Ndio maana huwa naamua na kuja kushiriki na wao at least kwa iftar, kwa sababu mara ya hii sasa hivi kama ya tatu, kila inapokuwa Ramadhani inakuwa ni karibu na mitihani. Kwa hivyo ikiwa karibu na mitihani, hapa tuna kambi ya form 4 na ya form 6. Sasa na walimu huwa nawapa challenge, nawaambia moja ya mambo ambayo nayataka mimi nihakikishe wanafunzi wanakuwa wapo comfortable, lakini matokeo sasa wakikaa kambi tunataka tuyaone. Asa kheri, Mwenyezi Mungu amejalia, mwaka jana hamna division 0 hapa, ni 2 1 2 1, at least kuna kidogo wamepata 3, lakini waliobaki wote ni 1 2 1 2. Mimi nimefurahi baada ya kuona matokeo na kumbe kuitunza hii kambi, matokeo yanakuja mwisho. Yani nini? Tunaona jinsi ambavyo watu wanapasa. Basi nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia, hii inakuwa nayo, na nafikiri kuna ambao walikuwepo, nimeona nimewaletea vitu vile ambavyo watafutari na kula daku mpaka Ramadhani ishe. Nimehakikisha nawapa kabisa, ili kesho na kesho kutwa mimi naweza nikaenda zangu bungeni, lakini wanafunzi wangu ndani ya jimbo langu watakuwa hawana matatizo. La mwanzo ni kuonesha uko nao karibu kiasi gani, lakini la pili ni kuleta ari kwa walimu wafanye kazi yao kwa bidii. Lakini la tatu na si kwa umuhimu, wanafunzi wanapokuona kama hivi unafanya kile ambacho na wao wanafanya kwa wakati mmoja, ninawatia moyo sana. Na mimi kawaida yangu, kama mliniona mchana, kwanza nakuwa na wao na wasikiliza matatizo yao ambayo wanayapata. Unajua shule na kambi ze kambi, inawezekana hapa wana matatizo lakini walimu hawasemi. Kwa hivyo mimi huwa nawachota wale, nakaa nao pembeni, wananiambia tuna hivi tuna hivi, eze kama baba yao. Na mimi nikiwa hapa najishusha zaidi na nakuwa niko nao, yani nawapa free, yani waweze kuniambia wanachokitaka. Ndio maana kama utapeleleza nikija for the first time hapa inakuwa yani niko nao sana, unaona wananizonga, nakuwa nao karibu, sio kama wananisumbua, wanatoa yale ambayo ya kwao waliokuwa nayo. Na mimi hii ndio kawaida yangu, huwa napenda nijue shida zao zipi ambazo labda walimu nyingine ziko nje ya uwezo wao, na hawa wanafunzi wakati wale ni walimu wao hawawezi kuambia kwa muda wakapata kwa muda, lakini wakiniambia mimi, wananiambia wanajiachia. Kwanza mimi niko nao free, si wapi yani gap between wao na mimi, hapana. Yeah, wito wangu wa kwanza kwa wazazi, lazima tuwape walimu ushirikiano. Hiyo ndio dawa pekee ambayo itaweza kuwafanya hawa wafanye vizuri. Lakini wito wangu kwa walimu sasa, na wao sisi tunawabwagia jukumu hili kuhakikisha wanawafundisha vizuri, ili tuendeleze lile swala ambalo hakuna zero ndani ya skuli yetu.
Upande wa chama sasa tunampongeza sana mbunge wa jimbo la Chumbuni Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza. Ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo lake na kwa wanafunzi ambao wapo katika eneo la jimbo lake, wafariji na katika kufutari kwa pamoja katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Aridhika sana chama, utekelezaji umetimia kwa 100%. Tuna majengo mazuri ya skuli ambayo ya kileo yenye ghorofa kabisa na mazuri kabisa. Kwa hiyo nategemea kufanya vizuri kwa watoto wetu.
Leo tuko na futarisho na ni kawaida yetu huwa tunafutarisha kila mwezi wa Ramadhani, hasa kwa vijana wetu wa kambi. Lakini leo tumejaribu kuongeza wigo kwa baadhi ya walimu wakuu wa skuli wameshiriki hapa, viongozi wa Wizara ya Elimu tulikuwa nao, na mheshimiwa mbunge wetu ndiye mdhamini mkuu wa futarisho letu hili tulikuwa naye. Kwa hiyo tunashukuru na watu wameshiriki kwa wingi. Wito wangu tuendelee kufanya mafutarisho kama haya kwa sababu yanajenga upendo na mashirikiano na vijana wetu wanachangamka. Ni vizuri kukaa pamoja tukafutari pamoja kwa sababu kunaleta mshikamano. Asante sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.